Hiyo jamani, tunawashukuru sana walimu wetu kwa kazi nzuri mnayoifanya na kamati na bodi ya shule pia, kwa sababu sisi wazazi tunapowaleta watoto hawa kwenu tunawatarajia nyinyi ndio muendelee kuwafunza, kwa sababu sisi hatukusomea kufundisha watoto, lakini tunasaidiana nanyi kwenye malezi. Kwa hiyo muendelee kutusaidia na tunaamini iko siku tutafikia 100%, si ndio jamani? Walimu hoye! Lakini pia nichukue fursa hii kuwapongeza sana kamati ya maendeleo ya shule ama wadau wa maendeleo wa shule hii ya msingi ya Hanseshelo. Wamefanya kazi nzuri. Nimepita pale nimeona madarasa ambayo nimepewa taarifa wazazi mmechangia, lakini pia nimeyaona madarasa ambayo mkuu wa shule ama mwalimu mkuu amesema kwamba mmejenga wazazi, lakini pia ametoa hapo mchango mheshimiwa mbunge kutoka kwenye mfuko wa jimbo. Kwa hiyo ni jambo zuri na nyie mnafanya kazi nzuri. Wanafunzi tuwapigie makofi wazazi wetu ambao wametoa michango ili sisi tukae sehemu nzuri. Pamoja na hayo, zimezungumzwa changamoto mbalimbali hapa ambazo naamini wazazi kwa michango yenu mlishaanza kutoa na mmefikia sehemu nzuri. Mwalimu mkuu alikuwa ananiambia kwamba nguvu za wazazi zimeishia hapa, lakini nataka kuamini ziliishia hapo mwaka 2019 na mwaka 2020 sisi wazazi tuko tayari kuendelea kuchangia shule yetu ya msingi ya Hanseshelo, si ndio jamani? Wazazi kule nyuma, tupungiane mikono namna hii ndio nijue tunasikilizana. Kwa hiyo msichoke kuchanga, kwa sababu watoto hawa Mungu ametupa uzazi, na kama mnavyowaona dada zetu na mama zetu huko nyuma, wengine wamekuja hapa na wana watoto, na hao watoto watakuja kusoma hapa, na watoto wengine wameshakuwa, kwa hiyo na wenyewe watazaa watoto. Kwa hiyo lazima tuendelee kujenga mazingira mazuri ili watoto wetu wanaoendelea kuja hapa shule wasome vizuri, lakini pia wafaulu vizuri kama hao ambao wamewatangulia. Walimu wanajitahidi katika mazingira haya na niwaombe waendelee kujitahidi ili ufaulu upande vizuri. Lakini na sisi kwa upande wetu wazazi, nitoe wito tusichoke kuchangia maendeleo hasa ya elimu, kwa sababu watoto wetu wakisoma vizuri, na hapa kila darasa ambalo nilikuwa nikienda watoto walikuwa na salamu yao wanaanza kabla hawajaamkia, wanasema elimu ni ukombozi. Kwa hiyo maana yake watoto wetu wanaokuja kusoma hapa shule ya msingi ya Hanseshelo wanajua kwamba elimu itawakomboa. Sasa sisi kama wazazi tunafahamu elimu itawakomboa wao, lakini pia itatukomboa sisi. Kwa sasa hivi wao wanatakiwa kuangalia jambo moja tu la kusoma, na sisi wazazi kwa sababu tumewatangulia, kwa hivyo tunaelewa zaidi, tunafahamu elimu hii itawakomboa wao na sisi pia. Kwa hiyo tusichoke kuchangia maendeleo ya shule yetu. Na hapa kamati ya maendeleo ya shule ama kamati ya wadau watakapokuja huko kuleta maombi ya michango, tuendelee kuchanga. Na sisi leo tumekuja hapa tumeleta mchango, lakini tumezisikia changamoto mbalimbali ambazo sasa tumepata fursa ya kuziona, na kwa hivyo tunazichukua ili tukazifanyie kazi, na mtatusikia tena tutakapokuwa tayari kwa ajili ya kushughulika na changamoto hizo. Changamoto kubwa ambazo tumeziona hapa, moja imetajwa ni madawati. Ni kweli watoto wetu hata tungeweka mazingira gani bora, lakini kama hawawezi kukaa wakaandika, ufaulu kidogo utakuwa mtihani. Maana yake sasa hata mwandiko ule, mimi mwenyewe nilipata kuwa mwalimu, mwalimu anaweza kuwa haelewi mwalimu mwanafunzi kaandika nini, lakini kumbe alikuwa anaandika chini. Sasa kidogo inakuwa mtihani. Kwa hiyo changamoto kubwa ya madawati tumeisikia, na ukubwa wa tatizo hilo tumeliona kwa macho, kwa sababu tumeenda kwenye hayo madarasa ambayo watoto tumewakuta wamekaa chini na ndo hayo mazingira yao. Kwa hiyo hilo la madawati, madawati yanayohitajika ni mengi, na hapa nilikuwa naongea na mwalimu mkuu wa shule hii na tumeshauriana. Kwa hiyo tunaenda kulifanyia kazi kwa haraka hilo la madawati, alafu kadri yanavyotengenezwa yatakuwa yakiletwa hapa ili watoto wetu wakae mazingira mazuri. Kwa hiyo tutaanza na hiyo changamoto ya madawati, na kama nilivyosema hatutasubiri yote yakamilike, lakini kadri yanavyokuja ili aje huko madarasani.
Lakini changamoto nyingine ambayo imetajwa changamoto ya choo cha wanafunzi. Idadi ya wanafunzi ni kubwa sana ukilinganisha na matundu ya choo yaliyopo na yale ambayo yameshajengwa na wazazi, na mimi ninawapongeza sana. Kile choo ambacho kimeshajengwa kwa maana ya kuongeza matundu 4 kwa upande wa watoto wa kiume na matundu 5 kwa watoto wa kike, mmefanya kazi nzuri, lakini ile kazi haijakamilika. Na sisi leo kwa kuwa tumetembelea hapa, na hiyo nayo tunaichukua ili choo kikamilike, watoto wetu waweze kufanya vizuri shule wakiwa wametulia darasani, wanajua wanaweza kwenda sehemu nzuri ya kujisaidia. Changamoto nyingine iliyoelezwa hapa ni kuhusu sasa hiyo haijaelezwa kama inaletwa kwetu, lakini kwetu zimeletwa hiyo ya choo na hiyo ya madawati. Lakini wakati tukipita tumeangalia kuna darasa la 5 ambalo limefungwa sasa haliwezi kutumika kwa sababu ya uchakavu wa ile sakafu yake. Tumeingia darasa lingine, nadhani ni darasa la 4 lile, na lenyewe lina matobotobo chini hivi. Kwa hiyo hata watoto wale wanaokaa chini wakisubiri madawati inakuwa kidogo changamoto, na kuna madarasa kama mawili matatu hivi yana changamoto hiyo. Sasa kwa siku ya leo mchango tulioleta, tumeleta mifuko 100 ya simenti, na hiyo mifuko ya simenti tutaikabidhi pale, na uzuri kamati ya wadau iko hapa, wao wataisimamia waone namna gani yale madarasa ambayo watoto wanakaa chini lakini kwa sasa yana vumbi, basi hayo madarasa yakae vizuri ili watoto wetu wakati wanasubiri madarasa basi pale chini wasio wanachafuka sana, sakafu ikiwa iko vizuri. Lakini mifuko hiyo kwa sababu tumeileta kwa wingi, maana tulifikiri changamoto ni hiyo ya sakafu, lakini sasa mifuko itakayobaki ielekee kuanza kumalizia lile jengo la choo pale ili watoto wetu wakae vizuri. Tumeleta mifuko 100 na mifuko 100 haiwezi kuisha kwenye hayo madarasa matatu kutengeneza sakafu. Kwa hiyo mifuko mingine ielekee kule kwenye choo, alafu kwa sasa mtupe nafasi tukatengeneze hayo madawati, alafu siku tutakapokuwa sasa tayari kukabidhi, hata kama yanatumika kule darasani, basi tutaambiana wakati huo tumeleta madawati mangapi. Lakini tunatamani watoto wetu wote wakae kwenye madawati kwenye hii shule ya msingi Hanseshelo. Na pamoja na mambo mengine, sisi kama Tulia Trust tunatamani viwango vya elimu vipande sana, watoto wetu wafanye vizuri, wafaulu. Kwa hivyo tunavyofanya bidii hizi ni kwa sababu tunawatengenezea mazingira ili wasiwe na sababu ya kufeli. Na hata wazazi mnavotoa michango, mnatoa michango ili watoto wapate elimu bora. Kwa hiyo katika hili ni waombe msichoke, tuendelee kushirikiana kwenye hili zoezi la kusukuma gurudumu la maendeleo ya elimu katika jiji letu. Na sisi leo tutaanza na hiyo mifuko 100, alafu tutataarifiana wakati tutakapokuwa tayari kuja kukabidhi madawati. Na kama nilivyosema, sisi kama Tulia Trust tunatamani watoto wote wakae kwenye madawati na tutajitahidi kufanya hivyo, na mtataarifiwa wakati tutakapokuwa tayari kufanya jambo hilo. Kwa hiyo kwa sasa, kwa sababu kama nilivyosema naelekea msibani, niwashukuru sana sana kamati yetu ambayo inashirikiana na uongozi wa shule kwa ajili ya kuhakikisha mambo yanaenda vizuri. Katika mazingira ya kawaida hapa ningeitisha mchango ili kazi ianze leo, lakini leo sitaitisha mchango kwa sababu tayari nimeona mmefanya kazi nzuri.
Mtazamaji wa Matiya TV, kama jinsi unavyoweza kuona kwamba hapa tuko katika shule ya msingi ya Hanseshelo ambapo tunashuhudia kwamba naibu wa spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson ameshaweza kutoa msaada wa simenti, na hapa tupo na mdau wa maendeleo katika shule hii ya Hanseshelo, naye atakuwa na machache ya kuweza kuzungumza kwa siku ya leo.
Naitwa Sam Sabukile Mwakipesile, ni mkazi wa mtaa wa Mwanyanje na Mtakuja katika kata hii ya Iganjo. Asante.
Tumeshuhudia kwamba leo naibu spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson ameshaweza kutoa msaada katika shule hii. Labda vitu gani ambavyo umeshaweza kupokea ambazo umeshaweza kupewa msaada na naibu spika wa bunge la Muungano wa Tanzania?
Tunashukuru mwandishi wa habari na waandishi wote wa habari walioweza kufika katika kata yetu ya Iganjo katika shule ya Hanseshelo. Ni kweli tumepokea ugeni mkubwa wa Mheshimiwa Tulia Ackson akiwa ameshirikiana pamoja na wadau wengine waliokuwa wamehudhuria siku hii ya leo. Tumeweza kukabidhiwa simenti mifuko 100 na pia tumeweza kupewa ahadi Ya madawati wanetu wanakaa chini. Na hivyo hakuweza kuishia hapo. Mheshimiwa Tulia aliweza kufanya mambo mengi makubwa.
Ndio.
Ameweza kuwapatia elimu vijana ambao kwamba ni wadhaifu wa viungo, akiwepo kijana mmoja niliye naye hapa, Robert. Robert nani?
Martin Chota.
Martin Chota, kama alivyojitambulisha jina lake.
Chota.
Ndio.
Yeye alikusha kumaliza elimu ya shule ya msingi, lakini ni mdhaifu wa viungo kama anavyoonekana. Lakini mzazi wake alipoweza kwenda kwa Mheshimiwa Tulia, aliweza kuongea naye akamwelezea dhamira yake ya mtoto anataka kwenda VETA. Na hivyo Mheshimiwa Tulia amepewa nafasi na amempa nafasi kesho kutwa mama yake aende akaripoti pale ofisini Tulia Trans na kisha aweze kuendelea na masomo pale VETA. Na kisha kuweza kuishia hapo. Kuna kijana mwingine ambaye hakuweza kusoma kabisa kutokana na madhaifu ya viungo, ameweza kupewa nafasi naye pia aende akasome Morogoro, ambako mzazi wake alisema kwamba mwaka jana ilikuwa aende, lakini kwa upungufu wa fedha hakuweza kwenda, lakini leo hii ameweza kupewa ahadi na fedha yake iko pale ofisini, katika ofisi ya Tulia Trans ambako anategemea kwenda kuichukua muda wote na kuweza kuendelea na masomo yake. Hivyo ilikuwa ni nafasi ya pekee kwa wakazi wa mtaa wa Iganjo, hasa hasa katika shule hii ya Hanseshelo, kuweza kupata zawadi hizi ilikuwa ni kudwa ya Mwenyezi Mungu.
Mtazamaji wa Matiya TV, kama jinsi unavyoweza kuona kwamba huyu ni mdau wa maendeleo katika shule ya Hanseshelo ambayo iko katika kata ya Iganjo katika wilaya ya Mbeya mjini, lakini pia katika jiji la Mbeya. Tuweze kusema tu kwamba leo naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson ameshaweza kufanya makubwa zaidi katika shule hii. Na ukiangalia hapa tayari naona ana mama mzazi huyu ambaye ni mlemavu pia ameshaweza kupewa msaada na Dr. Tulia Ackson kwa siku ya leo alipoweza kutembelea katika mazingira haya. Labda mama, una kipi cha kusema kulingana na ujio wa Dr. Tulia Ackson kwa siku ya leo na pia akaweza kutoa msaada kama jinsi alivyoweza kumsaidia kijana wako kwa siku ya leo?
Mimi kwa kweli nilikuwa namshukuru kwa kweli Dr. Tulia kwa msaada wake. Mimi nilikuwa naomba tu msaada aweze kumsaidia mtoto wangu aweze kuendelea na masomo.
Na sasa tupo na mwalimu mkuu msaidizi wa shule hii ya Hanseshelo, shule ya msingi, ambaye ataweza kuzungumzia kuhusiana na ujio wa Dr. Tulia ambaye ni naibu spika wa Bunge la Jamhuri la Muungano wa Tanzania. Mwalimu mkuu, habari sasa hivi?
Salama tu za leo.
Salama kabisa.
Asante, karibuni sana. Kwa majina naitwa Happiness Mshabaha Mroso, ni mwalimu mkuu msaidizi wa shule hii ya msingi ya Hanseshelo.
Asante.
Kwa leo tunashukuru kwamba Mheshimiwa Tulia Ackson, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekuja kutembelea katika shule hii na kutoa misaada mbalimbali kwa ajili ya watoto wa shule hii. Misaada aliyotoa hapa, aliangalia changamoto za shule, ilikuwa ni pamoja na madawati, madarasa chakavu pamoja na vyoo. Kwa hiyo mheshimiwa amejitahidi kutoa mifuko 100 ya simenti pamoja na kutoa madawati ambayo madawati 150 amesema ataleta kwa awamu kuanzia sasa. Tunashukuru sana kwani ameweza kutatua changamoto za shule hii. Changamoto ya shule hii ilikuwa ni kubwa, lakini kwa sasa angalau naibu spika ambaye ndio Dr. Tulia Ackson ameweza kuitatua kwa kiasi kikubwa. Tunashukuru kwa hilo. Pia kwa wananchi ambao wanatuangalia katika shule ya msingi ya Hanseshelo, tunazidi kuomba misaada kwa sababu shule bado ina changamoto ya madarasa pamoja na uzio wa kuzunguka shule hii, kwa sababu shule hii imezungukwa, ipo jirani sana na makazi ya watu. Kwa hiyo tunahitaji msaada zaidi ili shule ikae katika mazingira mazuri ya mtoto kuweza kujifunza, kufundisha na kujifunzia kwa urahisi zaidi, ili awe na mazingira rafiki ya ujifunzaji.
Mtazamaji wa Matiya TV, kama jinsi ambavyo umeweza kumsikia mkuu msaidizi wa shule hii ya Hanseshelo ameshaweza kuzungumza changamoto ambazo zinawakabili, lakini pia tumeshuhudia kwamba Dr. Tulia Ackson ambaye ndiye naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweza kupunguza changamoto ambazo zilikuwa zinaikabili shule hii, kwa sababu kama jinsi tunavyoweza kuona hapa ameshaweza kutoa mifuko ya simenti 100, lakini pia ameshaweza kutoa ahadi ya madawati 150 ambayo atakuwa anayatoa kwa awamu zaidi. Kwa ujumla niweza kusema tu kwamba timu ya Matiya TV iliweza kufika katika mazingira haya na kuweza kushuhudia mambo yote ambayo ameshaweza kuendeshwa kwa siku ya leo katika shule hii ya Hanseshelo. Mimi ni John Heka wa Matiya TV, lakini usisahau kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment video zetu.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.